Mungu tunaendelea poa, magari yanaendelea kujaa, yanaendelea kujaa. Wana Simba wanaonesha kwamba ni namna gani watu wa kaskazini wamejiandaa kwa ajili ya dabi. Brother, inawezekana Simba Day tuliwahi kutisha kuingia na magari ya kutosha, lakini safari hii ya dabi na kuhakikishia tunakwenda na magari, yani tunaenda na magari nyomi, magari kama yote.
Na hii hapa iwape wasiwasi, kwa sababu ndugu zenu Yanga tumemsikiliza Ally Kamwe akisema kwamba mechi zao ni tatu, mechi mbili za ligi kuu, lakini pia mechi moja ya fainali ya CRDB Federation, na waitambui mechi yenu hiyo.
Ya, sisi tunachokiamini, tunaamini bodi ya ligi baada ya maamuzi kutoka kwamba gemu itakuwepo. Ya, bodi ya ligi haikutangaza mdomoni, bodi ya ligi iliandika barua kwenda kwenye hivi vilabu vyote viwili, nikimaanisha ilienda kwenye klabu ya Simba na pia ilifika katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunachokisubiria, tumsubirii Ally Kamwe au tuatusikilizi kile anachokizungumza. Yeye anazungumza, hayo ni maneno. Sisi tunachokitambua, tutatambua pale ambapo atatokea mkuu wa wanachama wote na kiongozi wa Yanga nzima, Yanga Afrika, ninachokimaanisha Engineer Hersi Said, atakavyotokea na kuzungumza kwamba bwana sisi hatuchezi, kwa sababu tangia hizi kauli zimekuwepo zote hatujamsikia Engineer Hersi akisema kwamba mechi haichezeki. Na sisi hatuwezi kumsikiliza Godi Yanga au Mwalimu Yanga, sijui akina nani, akina Fumua Mashairi, sijui akina Ally Kamwe.
Akina Ally Kamwe, akina Lagumbozi.
Yani sisi hatuwasikilizi wale. Ni kama unavyoona pale Simba, Ahmed Ally anaweza akazungumza kwa kutia manjonjo kitu, lakini taarifa rasmi inatoka kwenye klabu ambayo inakuwa imesainiwa na CEO, ambayo itakuwa imesainiwa na mwenyekiti ambayo ni Mr. Mortaza Mangungu, au tunaweza tukapata taarifa kupitia Try Again, hizo tunajua zinakuwa zina uhakika. Lakini taarifa ya Ally Kamwe sisi tunaisikiliza kama vionjo kwa ajili ya kunogesha watu waendelee kufuatilia, lakini tunachokijua dabi iko pale pale. Otherwise tunamtaka Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, atoke aje atueleze kwamba dabi haipo. Bila hivyo sisi hatukati tamaa ndugu yangu, sisi tunaendelea kulipa nauli zetu na safari ya Dar es Salaam pale Benjamin Mkapa tarehe 15 insha Allah itaanza tarehe 14 Arusha, na hiyo tarehe 15 tutakuwa ndani ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Na mpaka sasa hivi viingilio hatujajua kwamba vitakuwa ni viingilio vya mechi hiyo VIP, sijui mzunguko, sijui machungwa, sijui platinum, hawajataja na hawana mpango kabisa.
Yeah, hawajataja, lakini mimi ninachokiamini wao ndo waandaaji. Ya, wanatakiwa watueleze kwamba viingilio ni shilingi ngapi kwa yule ambaye alikuwa hajanunua tiketi. Ila naweza nikakwambia kwa asilimia sisi tunaotokea huku, asilimia tiketi zetu tunazo kwa sababu tayari tulishanunua tiketi awali. Ila kuna watu wengi ambao wanahitaji kwenda kwa sababu kama kuna mechi ya ubingwa, ni mechi ya Simba na Yanga ambayo inatuamua sisi tuwe mabingwa. Kama tuna mechi tunayoitaka msimu huu ni mechi ya tarehe 15. Kama kuna timu tunaitaka msimu huu ni timu ambayo tunacheza nayo tarehe 15, nikimaanisha Yanga. Na sisi tunachokisema Yanga akiamua kwamba hatocheza mechi, anasimamia kanuni ambazo anazijua yeye. Na sisi tunakuja na slogani yetu hivi, na sisi na bodi ya ligi wanatakiwa wasimamie kanuni. Kanuni ya mtu kutokucheza anatakiwa apewe adhabu gani, alafu mwisho wa siku tuone nani anafaidika na matokeo. Kama Yanga hataleta timu uwanjani, na washauri bodi ya ligi pamoja na TFF wanatakiwa waje uwanjani wakiwa na kombe, kwa sababu Yanga anatakiwa kikanuni, anatakiwa akatwe pointi 15. Pointi 15 Yanga kabakiza game 3. Akishinda game zote anapata pointi 9. Sisi hata tukipoteza mechi zilizosalia Yanga hawezi kuwa bingwa. Kwa hiyo kama Yanga hataleta timu uwanjani, si ubaya ubwela kaka, anatakiwa TFF na bodi ya ligi siku ya tarehe 15 waje na kombe letu uwanjani, kwa sababu tutakuwa tayari tumetangazwa kuwa machampion.
Na nyie mtafurahia kweli kupewa pointi za bure bure hizo ambazo hamjazitolea jasho?
Kaka, ndio maana Simba Sports unasikia tunakwambia tuko katika maandalizi. Nakumbuka kabla ya game ya Singida nikiwa hapa nilikueleza kwamba tumebakiza game 4.